Asante sana Pastor, nashukuru. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mtimo wote. Asifiwe tena.
Amen.
Nauliza, nifiche dhambi ama nitoe?
Toa,
Maana nikificha dhambi nitafaidika naye kweli?
hautakufa.
Basi sasa wacha niseme wazi ili pengine nao wengine wapate kufunguliwa. Mimi nilipokuwa kule nyumbani kwetu kwa wazazi wangu, wakati nilikuwa nimefikisha miaka 18 namna hii, baba alikuwa ananifundisha nikienda shule na ikawa naendelea na masomo, lakini kuna jambo moja ambayo baba alikuwa anasisitiza ndani mwangu sana, akiniambia kwamba nataka uwe kama kijana ya mtu fulani, mtu fulani ambao wanafanya maendeleo zaidi. Lakini mimi nikiangalia vile anavyosema, hao watoto ambao wananielekeza kwao, baba yao amewapatia mashamba, wanalima na wanajishughulisha na mambo yao ambao inawahusu. Lakini mimi baba akaninyima shamba. Shamba ikawa anakodesha watu, lakini sasa mimi ananiambia nifanye mama ya maendeleo kulingana na vile wale watu wengine wanafanya. Mimi nikamchukia baba kabisa, nikamchukia baba kabisa, nikapenda mama. Nikaona mama yeye ako karibu na mimi sana, lakini baba ni mkali. Sasa nilipomchukia baba namna hiyo, ikawa nikaja nilipomaliza masomo, nikakuja nikaajiriwa kazi mwaka wa 84 hapo hivyo. Nikafanya hiyo kazi, Bwana Yesu asifiwe. Ikawa nikakuta nikapata dada ya kwangu. Nikaja nikajaliwa watoto. Sasa vile nilikuwa tunaishi na dada namna ile, kumbe ile dhambi ya wazazi laana ilinifuata kwa sababu ya kukaidi amri ya baba. Hata nilikuwa natamani baba akufwe. Hata siku moja nikasema ya kwamba kama ikiwezekana tunaweza fanya mpango na ndugu yangu ili tumpeleke huyu mzee kwa msituni na tummalize, alafu tupakie na mama. Sasa nikateseka wakati nilipokuwa nimepata dada ya kwangu, tumepata tu mtoto ya kwanza hivi, nilikuwa naishi pale Diwani Cards pale kwa Thomas. Ugonjwa ikanikujia siku ya usiku, ilikuwa ni mwendo wa saa 7 na nilikuwa nimelala tu siku hiyo, sikuwa nimeenda, nilienda kazi nikarudi. Baadaye nikasikia tumbo inauma, inakata, kichwa inauma, nikashindwa na hii ni nini? Alafu usikio sikulala, alikuwa naenda tu kwa choo ninaendesha, nikashindwa kujua ni nini. Lakini asubuhi ilipofika tukaenda kwa ule landlord. Unajua yule landlord alikuwa ni msali. Na kwa sababu mimi nilikuwa na laana, sasa wakati tulienda kwa yule msali alikuwa anaitwa, hata sisi taja jina yake waje tuwaje. Akanipatia Biblia, akaniambia fungua, nikafungua Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofungua Biblia ya tatu nilianguka chini nikasimia. Bwana Yesu asifiwe. Niliposimia namna hiyo, baadaye kitu kama dakika 2 hivi nikapata ufahamu. Niliamka na nikaanza, nikawa nimepona kabisa. Nikawa nimepona kabisa. Mpaka ikafika mahali, bahati mzuri wanasema ukiwa na dada na saa ingine ukubali maagizo ya dada nini mpatane, unaona ya kwamba unafaulu. Kwa sababu yeye ni msaidizi na mimi kichwa. Akaniambia, mzee wangu, mbona naona unahangaika na mimi? Hata kuna siku moja niliita watoto nikaambia hawa, kujeni sasa, mimi naona ni kama ninaenda, wakati nilikuwa nimezidiwa zaidi. Jioni hivi nikaambia mimi naona mimi naenda. Sasa nimewaita na niwaketisha na hakuna jambo ambalo ninawaelezea hata. Baadaye tena nimejikuta nimeenda kwa mganga mwenyewe tena. Sasa nikauliza, na hii vitu yenye unatoanga ikwishi? Ndiye akaniambia kama wewe unakuja sisi tunatoa tu. Ukikuja sisi tunatoa tu, sasa tutafanyaje kama wewe unakuja? Sasa ndio kuna siku moja nilikuwa nikisoma Biblia yangu nikisoma na dada alikuwa amekombolewa akaenda katika kanisa la Miracle Church. Sasa akawa ananishuhudianga kidogo, lakini Biblia mimi nasoma, mimi nikaelezea mimi, ngoja wakati nitaamua siku moja mimi nitaamua, sitaki mambo ya kupambana pambana, kwa sababu nilikuwa najua niko na njia zangu ambayo hajui. Kweli nilikaa ngumu, lakini baadaye siku moja nilikuwa napita pale kwa kiwanja ya Majijoni, nikaona kuna crusade ilikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaona kuna mtumishi wa Mungu alikuwa pale wakihubiri, lakini kwa sababu sisi na akili zetu Tukasema ah, hao wanafanya biashara zao, wacha sisi tuende kwa kazi zetu bwana. Hao wanataka pesa. Tukaenda. Dada hakuchoka kunishuhudia. Siku moja nikafika mahali nikasema hapana, kwa sababu hii naona hii mambo imezidi, na hata Biblia mwenyewe nimesoma. Nikianza kusoma Biblia kuanzia saa 1 mpaka karibu saa 6 ya usiku, lakini sasa sielewi. Sasa hakuna mwenye kuniongoza, ikafanana na yule mwanafunzi mwingine alikuwa katika Biblia. Nilipokubali maneno ya dada, nilienda kule kanisani nikakaa kwa kiketi pale. Sasa maneno yenye walikuwa wanafundisha, Bwana Yesu asifiwe, ilikuwa inanihusu mimi.
Amen.
Nikatarajia dada ameenda kuambiana maneno yangu ama nini, lakini nikakubali kuwa mwanafunzi. Wakafundisha yote, walipomaliza, lakini nikasikia roho ya Mungu akaniambia uende uone mhubiri. Nilipoenda kuona mhubiri, mhubiri akanielezea unataka nikufanyie nini. Nikamwambia hapana mhubiri, mimi nimechoka kwa sababu nimehangaika sana na mambo ya kwenda kwa wasali kunitoa mfupa na nimechoka sasa. Akasema unataka kufanya nini? Nikamwambia mimi nataka niamue sasa kuokoka. Kweli akanifundisha, akaniambia, akaniuliza ulishiji kwa wazazi wako kule nyumbani. Ndio nikapata kujua mahali nilikosea wazazi, niliwasia baba mabaya, kumbe mimi nilikufa, alikuwa ninatembea kama nimekufa na mimi narejea niko mzima. Wakati pasta aliponiombea tu na kuniwekea mkono kwa kichwa, hiyo msiko ilitua chini, nikasikia niko huru kabisa. Na tangu sikio mwaka wa 1985 mpaka sasa mimi nimekuwa nikitembea na ikiwa na jambo katika watumishi wa Mungu ninaenda kuwaelezea na hao wanaweza kuniongoza kulingana na mapenzi ya Mungu, na ukishika basi wewe mambo yako inakuwa sawa sawa. Kwa hivyo hata nyinyi watu wa mitume mwenye mko mahali hapa, pengine uko kama mimi, usione haya, maana tukificha dhambi, dhambi ndio inatusumbua. Hata ile magonjwa tunapata yote tunapigwa ni dhambi tu inatusumbua, hakuna mambo mengine. Tukificha hakuna uzima wote tutapata, hakuna baraka tutapata. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.